Mechi nimeiona iko vizuri, tunachoshukuru Mungu, tumecheza mchezo wetu salama, tumemaliza salama, hicho ndo cha kushukuru. Tumegawana pointi moja na zidi na watani zetu. Kwa hiyo si haba. Mategemeo nakwambia unaweza ukapanga kitu, lakini wanasema kwamba mipango sio matumizi. Ila kwa upande wa wenzetu wale mimi nahisi kwanza wanashukuru kwa nini wametoka sare, maana wanajua kabisa wanapokutana na mziki wa Yanga panakuwaga panachimbika. Na ndio maana siku ya leo yeye mwenyewe mpaka sasa hivi ukimuuliza vipi inakuwaje, anakuambia yani kwa kweli nimetoka sare na shukuru kwa sababu siku ya leo mimi nilikuwa nakuja kumgonga, nilikuwa natamani nije niongoze ligi, lakini mwisho wa siku nimeshindwa. Kwa hiyo tumetoka 1-1-1, anasema kila hatua dua. Kwa hiyo tunajiwinda na mchezo unaofuata, na hizi tutacheza na KMC au kama sio na Mungu, baada ya hapo tunakwenda kwenye mechi ya shirikisho tarehe 2. Lakini mtani wangu nampelekea salamu kama hizi hapa kwamba hajanikimbia bado, hii game bado hajasanda bado, hii game bado inaendelea. Hii kwenye mechi hii ya kwanza tumetoka sare, ila mzunguko utakaofuata, mzunguko wa pili, hakika mtani hatotoka. Na yeye mwenyewe anajua kabisa shughuli yangu mimi ninavyokutana naye mzunguko wa kwanza huwaga achomoki, na mimi nataka nitangaze ubingwa mwaka huu nikihesabu na pointi 4. Kwa sababu kama alivyokuwa anachukua yeye ubingwa, maana alivyokuwa anachukua ubingwa ndani ya misimu mingapi, mitatu ya nyuma, mimi nikitoka sare mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili lazima nimkande. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba yeye alikuwa anatangaza ubingwa kipindi hicho, mimi nachukua pointi 4 na alikuwa anaambulia pointi 1. Kwa hiyo hata msimu huu mzunguko wa kwanza katoka sare, ila mzunguko utakaofuata lazima nimkande. Namwambia mtani bado hajanikimbia, kwa sababu mechi ya kwanza ligi kuu hii hapa imeanza, imeisha, tumetoka sare, ila mzunguko utakaofuata hakika nitakuja kumuonyesha kazi aelewe. Kuna michuano mingine ya Azam Federation ambao hata msimu uliopita mzunguko wa kwanza tutoka sare, mzunguko wa pili tukatoka sare kwenye nusu fainali. Muulize kilichomkuta Mwanza, haki ya Mungu. Nimeenda nimemgaragaza goli moja mpaka leo asahau hilo goli. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata leo ukiangalia mpira, mimi nimecheza mpira kimataifa. Kwa nini nimekueleza nimecheza mpira kimataifa? Unajua na mtu anapocheza mpira afu unaenda unamfakamia inapatikana faulo. Ujue huyo kapiga mpira kimataifa. Kwa wa kimataifa tabaki kwa kimataifa na mkulima tabaki kwa mkulima tu. Kwa hiyo unaona ile misery ya Aziz Ki, KKK ndio ujue kabisa mtu alosajiliwa kwa pesa ndefu hata goli inaendelea na thamani hivyo hivyo. Kwa sababu lile goli la Aziz Ki ukalichukua sasa hivi ukaenda benki. Yaani ukifika tu pale benki ukionyesha ile clip ya goli la Aziz Ki, uhitaji hata kutaja majina yako ndugu yangu. Unapewa pesa moja kwa moja mkopo. Kwa unaona jinsi gani kwamba mtani wangu mpaka sasa hivi nimemwambia kwamba amekodoa macho, kodoa amini macho yake. Kwa hiyo katoka anajua kabisa mzunguko utakaofuata haki ya Mungu achomoki kwa Mkapa hapa. Kwa hiyo siku leo kwanza sisi tunajua wananchi tuna huruma sana, kwa sababu nikiangalia ule mkataba wa Mgunda hivi, kwa mfano ningemtwanga siku ya leo hivi, unafikiri Mgunda angekuwa hali gani? Kwa sababu ukiangalia mkataba wa Mgunda, masharti alompa Mudi alisema kwamba ukimfunga Yanga anakuja kutia saini mkataba wako. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kama siku leo ningemkanda Mgunda, kesho ungesikia yuko Tanga. Kwa hiyo wananchi tumemsamehe, aendelee kuwapushipusha hawa watoto wa Mudi mpaka atakapokuja kukutana naye kwenye ligi kuu mzunguko utakaofuata. Kwa huyu Mgunda wacha sasa endelee kuwafunga funga wale vibonde wenzie, lakini kwangu mimi hajafua dafu na afui dafu. Muulize mara ya mwisho kunifunga mimi lini? Zaidi zaidi tumejitahidi kajitahidi sare. Tumekuta kwenye nusu finali pale Mwanza nimemkanda. Unaona kwa jinsi gani kwamba mimi huyu bado hajanichoropoka mabuba wangu. Kuna mzunguko utakaofuata hapo nitakuja kumuonyesha kazi. Hata anaposema kwamba atakuwa bingwa. Kwa sababu ukimwangalia hata anavyonipigia kelele anakuambia anataka kuwa bingwa, anaongoza ligi jamani. Ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo, unaongoza ligi na pointi moja ya goli moja. Wewe unaongoza ligi na umening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Sasa subiri aendelee kuning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Sasa subiri mzunguko utakaofuata, kama sijaja kumkanda hapo. Na nitamkanda mapema na hataamini macho yake. Kwa mtani siku ya leo nimemsamehe, nimemwachia Mgunda aendelee, maana ningempiga siku ya leo Mgunda angeondoka angekuwa hawana kocha. Mimi nina kocha ambaye ana mkataba pale Yanga, umesainiwa na rais wa Yanga, umesainiwa na katibu wa Yanga. Mgunda hata mwenyekiti wa tawi ameshindwa kusaini mkataba wake, eti mpaka aje tufunge sisi ndo waweze kumaliza ule mkataba. Wai, ule mkataba kuungaunga kama walivyomkopa kule chama cha Sako, wamemkopa kwa amemleta huku, mpaka leo mkataba una pingili pingili kama pingili za miwa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Mgunda yeye mwenyewe kwanza nitakuwa jipigie makofi aseme kwamba hawa Yanga amenilindia kibarua changu, maana vinginevyo aya kesho Mgunda ungesikia yuko Tanga kule. Kwa Wananchi tunarudi nyumbani, tunapojipumzisha, tunajiwinda sasa. Na mechi itakayofuata ya ligi kuu sidhani atakuwa KMC au Namungo. Baada ya hapo baba, nimetolewa na Mwarabu mweusi, nimeletwa na Mwarabu mweupe. Wazungu wanakwambia black and white. Sasa aje huyo Mwarabu, nimesikia kwamba wanataka kumuunga mkono, ni sawa sawa, kwa sababu siku ya leo nilikuwa nacheza na hawa wana nguo nyekundu, nikimwangalia na yule Mwarabu ambaye anakuja kucheza na mimi tarehe 2 na ana nguo nyekundu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba siku ya tarehe 2 napiga mbungo, napiga kwenye msitu, napiga mpaka mbungo siku hiyo. Yaani kitakachompoza Mwarabu yule ni jezi. Kwa Mwarabu acheni aje hiyo tarehe 2. Huyu nimemkosa siku ya leo, katoka na chechemea, acha aje Mwarabu tarehe 2. Hakika nitapiga paka mpaka alomfuga mimi. Allah, wewe Simbiliso anatubabaisha babaisha. Na ndio maana hata wao wenyewe ukiangalia kwenye majukwaa dakika 90 hajamaliza, dakika 70 sio 80 ile washaanza kusanuka. Hawaamini kwamba tumetoka sare. Unajua ukitoka sare na bingwa wa nchi, muangalie Simbilisi baada ya siku mbili hizi. Lazima kisaikolojia akili zihame. Ametokaje sare? Kwa huyu Simbilisi aenda kalijiwaze huko, alale huko, afikirie kwamba nimetoka sare na bingwa wa nchi, nimetoka sare na bingwa wa FA, inakuwaje? Kwa huyu lazima kisaikolojia akili zake zihame. Wacha turudi nyumbani.
Mechi mmepoteza hii ya nani ya ugenini. Vipi hii ya nani? Hao Waarabu wakija itakuwaje?
Unajua ule ni upepo tu umepitia. Ukiangalia hata ule Mwarabu mweusi, yeye mwenyewe alikuwa anaona mpira. Tumecheza hapa, tumetoka sare, tumeenda kule cho kigoli chenyewe tupili tupili. Kwa hiyo unaweza ukasema upepo yule bwana umempitia, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa na kikosi. Hata huyu mwezee huyu Simbilisa anatupiga kelele, yeye mwenyewe ana kikosi, kampiga mtu 3-1 kule. Amekuja kufunga kigoli kimoja hapa. Kwa hiyo hata huyu Simbilisi baba, wakimpanga na wale Vipers, wakimpanga na wale Waarabu wale walikopigwa 5 kule Hamsa zile, baba zinajirudia tena. Asipopigwa 5, mimi sijui, kwa sababu hata huyo Pili ambao wanamsifia, bana yuko wapi? Sasa alikuwa hapo pale uwanjani. Mbona alikuwa anazurura na bukta tu ndani mle? Mbona hajatufunga hata goli la offside? Kwa Yanga itabaki kuwa Yanga na Mayele kawasamee. Subiri, kuna michuano mbele kwa bado inaendelea, kuna michuano mingi kweli kweli. Kuna mzunguko wa kwanza, kuna Azam Federation, kuna michuano ya miguu ya kuku Mapinduzi. Kwa huyu mtani bado hajanikimbia. Kwa mimi nimetoka polini, nimehamia polini na mapambano yanaendelea. Yaani nimetoka klabu bingwa nimedondea shirikisho. Sasa aje huyo Mwarabu. Bwana anakuja kupiga mpaka mbungo. Mimi ni askari nilopigwa risasi, nimejeruhiwa. Sasa nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, nimepona, narudi msituni. Mwarabu tarehe 2 atoke hapa, napiga hapa, napiga na kule. Kwa sababu nimemwangalia amecheza na wale nani? Wapemba wale. Mkondo wa kwanza kacheza na Wapemba pale, naambia Mpemba kampelekea pira ili mpaka Mwarabu anabaki anashangaa ndani mle. Ya he, mbona watu wacheza ya he? Unaona, wametoka sare pale. Wamekwenda Waarabuni, Mwarabu kila kichungulia unaambia Mpemba anakuja kama mbogo. Mwarabu akaona yeye watakuja kuniumbua. Ndio anaingia mifukoni, wanatuma pesa M-Pesa, Mpemba anapata pesa, anapigwa wiki. Sisi tununuliki. Sasa kama uamini, welcome siku ya Jumaa ya tarehe ngapi? Ya tarehe 2. Itakuwa kama bila kosa Jumanne hivi. Tunakuja kushangaza ulimwengu baba, tunakwenda shirikisho zile mpaka finali, tunarudi na kombe hapa. Lakini Simbilisi nasema kwenye klabu bingwa kule kuingia makundi, bwana akirudi na pointi 6 hapa. Kila mwana Simba naomba aje Majoko achukue 10,000 10,000. Hiyo uwezo nao, sababu nao. Wanatupigia kelele kwamba wamefuzu kwenye ndani, wamepangwa na EF wale timu yenyewe. Hivi najiuliza, hivi kati ya hii timu ya Mudi na ile timu ya Namungo, nani ana kikosi bora? Kwa sababu nakumbuka hata mwaka hujaisha timu hii hii ambayo wamepangwa nayo hawa watoto wa Mudi hawa. Jamani, Namungo aliipigaga chuma 6 kama akasimama hivi. Sasa najiuliza kati ya timu ya Mudi na huyu na Namungo, nani ana kikosi bora? Kwa wale ni EF, kwa sababu ukiangalia ule uwanja ambao amechezea juzi juzi kule, ule uwanja unajaza mashabiki 60,000, lakini siku mimi naangalia mpira wameingia mashabiki 20 tu. Yaani sio 60,000, 20 tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ile timu yenyewe kumbe ni EF, tofauti ni kwamba ni EF iliyochangamka.